Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi dhawil majdi wal karamat. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, ahbab rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu watukufu, vipenzi vya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutoka katika kongamano letu ambalo tulikuwa tukizungumzia wiki zilizotangulia, kongamano lililokuwepo katika location ya Mwaluvamba katika kijiji cha Koma na Zilale. Naam, location ya Mwaluvamba katika kijiji cha Koma na Zilale, tumekuwa na kongamano la siku 3 mtawalia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kusudio lake ilikuwa ni kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotusimulia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anakwenda kuwasifu na kuwamiminia sifa mbalimbali wale ambao kwamba wanafikisha risala za Mwenyezi Mungu, barua za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Risalati llah, yani ni barua za Mwenyezi Mungu, sio moja wala mbili, bali barua nyingi, kwa sababu Qur'ani hii imebeba barua nyingi, imebeba ujumbe mzito. Kuna barua mbalimbali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziteremsha hapa ndani, na barua hizo zinafaa kufikishwa kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barua hizi zinafaa kufikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia Suratul Ahzab, Jalla Jalaluhu anasema alladhina yuballighuna risalati llah, na wale ambao kwamba wanafikisha barua za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayakhshawnahu, na huku wanamhofu yeye Allah, wanamuogopa Mwenyezi Mungu peke yake, wala yakhshawna ahadan illa Allah, na wala hawaogopi yeyote mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yamna'uhum satwata ahad, wala hakuna chochote kinachowazuia wao kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chochote ambacho kinaenda kuwazuia wao. Hii hapa aya ya 39 Mwenyezi Mungu anasema alladhina yuballighuna risalati llahi, na wale ambao kwamba wanafikisha jumbe za Mwenyezi Mungu na jumbe za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao kwamba daiman katika juhudi zao, katika mbio zao na harakati zao, wao ni kufikisha risala, barua, jumbe za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhshawnahu, na ikawa wanamhofu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yakhshawna ahadan illa Allah, na hakuna yeyote anayeogopewa na kumwogopa wao, wala hakuna kinachowazuia wao chochote, iwe ni jini, iwe ni sihir, iwe ni nini, iwe ni mwanadamu, iwe ni maneno ya kejeli, iwe ni maneno sijui ya rad na mfano wake, wao hakuna kinachowazuia wala wanachokiogopa juu ya biashara mzima ya kufikisha jumbe za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi hasiba, na Mwenyezi Mungu anatosheleza kuwa nasiran muina, kwamba yeye ndio mwenye kuinusuru dawa yake na msaada uliokuwa imara katika kusukuma gurudumu hilo la dawa. Kwa hiyo kazi hii, amalia hii ya dawa ni amalia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia watu wake. Na baada ya kongamano hili ambalo limekuwa pale kwa siku 3 na kuwatembelea Waislamu na kuwatembelea waja wa Allah nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, na kuwaita kwenye kuwapatia nasaha na kuwakumbusha na kuwaita waje msikitini kuswali. Mfano Mtume alayhi salatu wasalam, Anawapa bishara, naam, anawapa bishara njema. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anatoa bishara. Mtume alayhi salatu wassalam anatoa nini? Anatoa bishara anatoa bishara Mtume alayhi salatu wassalam. Kama nitaipata hapa ile hadithi, kama nitaipata hapa fabiha wa ni'ma, kama ile hadithi nitaipata hapa katika nukuu ambazo, na kama nitaikosa basi inshallah katika kikao chingine tutakuja kuileta. Naam, iko kwenye kitabu lakini imejifita, kwa hivyo inshallah nitaileta katika vikao vinavyofuatia. Kwa hiyo mtazamaji wetu mpendwa wa channel yetu Kauthar TV 24 hours, tumetangaza kwamba tulikuwa na kongamano la siku 3 na tukaitisha kwamba atakayeweza kusupport asupport kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walio support alhamdulillah, kuna wale waliotoa nguo zao wakazitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale ambao kwamba walitumana senti zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na misaada mbalimbali ambayo tulipokea kipindi hicho. Kwa hivyo bado tuko na kongamano lingine la mwezi wa 7 tarehe 10, 11, 12 katika kijiji cha katika sehemu za Kinango mbele kunaitwa subhanallah, jina ambalo kwamba ni zito kidogo limefutika mpaka lije tena jina la hiyo sehemu, lakini Kinango mbele huko Waislamu kule ni wa kuhesabika. Msikiti unaweza bakia siku nzima bila adhana wala sala ndani yake. Kwa hiyo tufike kule tukazunguke, tuwalinganie watu wa area hiyo, ili mtu mmoja akiitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni bora kwetu kulikoni ngamia wekundu. Katika kikao hiki alhamdulillah, katika kikao hiki cha leo, baada ya kutoa kumbukumbu ya vikao vyetu vya nyuma na kutoa taswira ya kongamano letu ambalo kwamba lilikuwepo katika sehemu za Koma na Zilale, naam, shakumbuka tutakwenda sehemu inaitwa Vinyunduni. Vinyunduni, kwa wale ambao kwamba wanajua sehemu hizo wanazijua, ni sehemu ambazo Uislamu kule uko chini kabisa, Waislamu imani zimeshuka kabisa. Kwa hiyo tukafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu akatupatia taufiki ya kuweza kumpata mtu mmoja wawili ambao watahuisha, watafufua, watashikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia maswahaba zake, inna min waraikum zamanun sabri, hakika mbele yenu utakuja nyakati zama zinahitajia subra kubwa. Lilmutamassik fihi, yule atakayeshikamana na dini yake katika zama hizo. Naam, subhanallah, lilmutamassik fihi khairun min 50 shahidan minkum, atakuwa ni bora mtu huyo kuliko ni sahaba 50 waliokufa mashahidi. Yule atakayeshikamana na dini katika nyakati ambazo msikiti unakaa siku nzima bila adhana, katika nyakati ambazo kijiji kizima mswaliji ni mmoja tu. Tukio hili tulienda kulipata Samburu. Tumefika Samburu ndani huko tunapata msikiti anayeswali ni mtu mmoja tu, yeye anaadhini, yeye ndo anajiswalisha, anaswali mwezi, miezi, mwaka, anaadhini yeye, anaswali yeye. Lilmutamassik fihi khairun min 50 shahida minkum, yule atakayeshikamana na dini ya Allah wakati huo wa subra, wallahi ni bora kuliko ni sahaba shahidi 50. Mtume alayhi salatu wasallam anazungumza katika maneno hayo na hadithi hiyo iliyo kwa sahihi. Sharti za shahada ndio kikao chetu cha sasa hivi kwa dakika takriban 10 zijazo. Shurut za la ilaha illa Allah. La budda fi shahadati an la ilaha illa Allah min sab'ati shurut. La kuzingatiwa ni kwamba hakuna budi kwenye tamko hili la la ilaha illa Allah lifungamane lishikamane na sharti saba ili kutimia. La tanfa'u qailaha, hii la ilaha illa Allah haiwezi kumnufaisha mtamkaji wake Kwamba mimi ni Muislamu tu, la ilaha illallah haiwezi kuleta manfaa kwa aliyetamka hii shahada ya la ilaha illallah, illa bijtimaiha, isipokuwa mpaka sharti hizi saba zishikamane zote kwa pamoja, ziungane, zisapoti ile la ilaha illallah. Wa hiya ala sabili ijmal, hapa tutazitaja kwa njia ya pamoja, kwa njia ya jumla. Alawalu, sharti ya kwanza ya la ilaha illallah, alilmu, elimu. Mtu aifahamu la ilaha illallah, aijue la ilaha illallah. Almunafi liljahl, elimu inayokanusha ujinga. Bimaana jambo la kwanza juu ya Muislamu aliyetamka la ilaha illallah, asome aifahamu la ilaha illallah, aijue inachokanusha na ajue inachothibitisha. Kwa ujumla ayajue yale majambo ya kimsingi ya Uislamu wake, awe na ilmu nayo. Athani, jambo la pili, alyaqinu, kisha awe na yaqini, ayakinishe kwamba kilicho pale ndani ya la ilaha illallah ni jambo la hakika, sio propaganda, sio jambo la kufikiria fikiria mfanye au la. Yani awe na hakika ya ilmu aliyokuwa nayo kwamba ni ukweli min indillahi subhanahu wa ta'ala. Almunafi lishak, ifute shaka zote. Pepo ipo? Naam, ipo. Moto upo? Naam, upo. Mahurlaini wapo? Naam, wapo. Malipo ya akhira yapo? Naam, yapo. Yaqini la yazulu bishak, ambao kwamba haiondolewi na nini? Na shaka. Athalithu, jambo la tatu, sharti la tatu la la ilaha illallah, alqabul, kukubali, kuitikia yale mafunzo yaliyokuja chini ya foundation ya la ilaha illallah. Almunafi lirad, kuitikia, kukubali inayoondoa na kufuta, kurejesha, kukataa. Arabiu, jambo la nne, alinqiyadu, kufuata. Baada ya kwamba umekuwa na ilmu, umeyakinisha, umekubali, ufuate ulichokijua, ufuate ulichokiyakinisha, ufuate ulichokikubali, kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almunafi litarki, kukubali ambayo inakanusha kuacha. Qur'ani, la ilaha illallah, ndani yako na sala, umeisoma swala, umekubali swala, umeyakinisha swala, uitekeleze swala. Asadisu alkhamisu, jambo la tano, sharti la tano, alikhlasu, uwe na ikhlas, uyatekeleza hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uisome hiyo la ilaha illallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uikubali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uyakinishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu nyingine yoyote. Almunafi lishirk, ikhlas ambayo inakanusha ushirikina, usiwe na shirki ndogo yake wala kubwa yake. Asadisu, jambo la sita katika sharti la sita la la ilaha illallah, la ilaha illallah, as-sidqu, kusadikisha, kusadikisha. Almunafi lilkadhib, ambapo hapa inakanusha udanganyifu. Ufanye hivyo sadiqan min qalbik, iwe ni ukweli kabisa katika moyo wako, sio unafanya kiuongo uongo. Asabiu, jambo la saba, almahabbatu, mapenzi, kuipenda la ilaha illallah, kuzipenda ibada, kupenda amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sio ikrah, usichukie, bali utekeleza hayo pamoja na mapenzi ya hali ya juu. Almunafiyatu lididdiha wa huwa albaghdha, na kukanusha kinyume chake ambacho ni kuchukia. Usiwe na chuki, usifanye kwa njia ya kulazimishwa, bali ufanye kwa njia ya upendo na mapenzi juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hii ni la ilaha illallah na sharti zake saba kwa njia ya ijmal, yani kwa maelezo ya mkusanyo. Insha Allahu taala, katika vikao vitakavyokuja tutakuja kwa maana ya maneno haya na shuruti hizi kwa tafsiri, kueleza kwa upana kabisa Na kuleta aya kama adilla juu ya shuruti hizi saba. Ahibai alkiram, enyi vipenzi wangu wakarimu wapendwa, chaneli hii ya Kauthar TV 24 Hours ni chaneli yako, ni chaneli ya umma, mtazamo wa umma. Kwa hiyo subscribe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, comment juu ya yale ambayo kwamba unayasikia na kuyafahamu katika chaneli hii. Ukishapendezeshewa na kumbusho mbalimbali hizi na durusi mbalimbali, piga like, vile vile share kwa majirani zako, share kwa jamaa zako ndani ya nyumba, share kwa marafiki zako, ili waweze kupata nasaha mbalimbali na mihadhara mbalimbali ambayo kwamba inanukuliwa katika chaneli hii pendwa, chaneli ambayo inaangazia masala ya dini, wala hakuna vitu vingine vya porojo porojo pale ndani. Tukimalizia katika kikao hiki kifupi ni kwamba dawa support ni jukumu lako wewe Muislamu. Unapotoa shilingi yako 100 au 200 au 300 kupitia paybill na account number iliyoko pale mbele yako, itasimamia misafara mbalimbali ya kufikisha dawa risalati llah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kwamba hauwezi, kaa na sente zako, si lazima, lakini ujue ipo siku, thumma ruddu ila Allah maulahum alhaq, kisha wallahi mtaregeshwa kwa Allah mola wenu wa haki. Nafikiri tulizungumzia masaili ya dawa itakayofanyika, kongamano itakayofanyika Malubamba, limefanyika. Aliyesupport kashabeba ajr, ima kwa shilingi yake au kwa kanzu yake au kwa jalibabu yake au kwa nguo yake ya mtoto ambayo alipeana ikatolewa sadaka, kashabeba ajr. Alam ya'lamu anna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, kwani hivi wanadamu Waislamu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekubali tauba za waja wake na Allah ndiye anachukua sadaka? Sasa ukishatoa shilingi yako Allah ndiye anapokea, nasi tunapata nguvu ya kuweza kupangilia program za misafara kwa ajili ya kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukitoa ni kheri ya nafsi yako, ukifanya bokhol, misafara itakuwepo na itafanywa kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi hasiba, Allah anasema anatosha Allah an yakuna nasiran wa muina, kwamba yeye ndiye atakayenusuru dawa yake na wale wanaofikisha dawa yake, na yeye ndiye atakayewasupport. Sasa ukifanya unafanyia nafsi yako, wallahi ukipuuza ni jukumu lako mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu mpendwa, tunaposema dawa support, toa shilingi yako. Una kanzu mbili, una kanzu tatu, toa kanzu yako moja na kofia yake na suruali, ipeleke ukapatiwe mtu ambaye kwamba anamsujudia Allah na hana vazi la kuvaa, hana nguo za kusalia, hakuna hijabu shar'i. Toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, kwa wale wote ambao kwamba wamezungukwa na masail ya hasad, ain, sihr, masu shaitan, wasiliana nasi kupitia nambari ya simu iko hapo mbele yako katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center, utasaidika insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.